Kaka yako anaumwa nini? Mguu umevimba, hakufanya chochote.
Ya kufanya kitu chochote, umevimba, kazini ambakia haendi.
Kazini haendi sasa.
Haendi sasa, ni mtu wa nyumbani tu.
Ni mtu wa nyumbani. Manake hawezi kutembea.
Kutembea anatembea kwa shida lakini ndio hivyo.
Anatembea kwa shida. Mbebeni kiti hicho, mbebeni kwenye kiti. Unaweza kidogo kidogo. Hebu msaidie sasa huku na huku. Mleteni hapa. Hebu angalia hilo guu jamani. Alifanya nini we mama?
Hajafanya kitu chochote baba.
Hajafanya kitu chochote.
Wala hajaanguka, wala hajajikwaa.
Aha.
Nashangaa tu yupo hivyo.
Unashangaa tu akiwa hivi. Hebu angalia huu mguu sasa. Mguu unang'aa kweli kweli. Unasikia maumivu brother?
Maumivu yamepungua kidogo baada ya kwenda hospitali. Kuna dawa niliandikiwa na naitumia.
Lakini sasa hivi unajisikiaje?
Ni mguu umevimba, lakini maumivu sisikii sana kwa sababu kuna dawa nilikuwa nimeandikiwa hospitali, baada ya kutumia ndio maumivu yamepungua kidogo.
Ya maumivu, lakini unasikia maumivu.
Ila maumivu nasikia yeye.
Si ndio?
Ndio.
Sogea hapa niangalie. Umeoa?
Hapana, sijafunga ndoa lakini naishi na mke.
Unaishi na mwanamke. Kwa hiyo hujajigonga sehemu yoyote.
Sijajikwaa, sijajigonga, na mimi ni dereva wa pikipiki, nafanya delivery Kariakoo. Sijaanguka na pikipiki, sijajikwaa wala sijafanya chochote, sijakanyaga mwiba wala msumari wala chochote kile. Wala hata kipindi najigeuza kitandani sijajigonga ukutani. Wenyewe tu automatic umevimba na kuleta maumivu makali.
Sasa hapo pikipiki utaendeshaje?
Ndio hivyo niko nyumbani.
Umepigwa hiyo mzee. Unafikiri wajao wenzio wale? Deliver ufanye wewe tu. Ya. Toa hiyo ndala. Hiyo umepigwa mzee. Deliver wewe unafikiri utaendeshaje pikipiki? Maana yake maisha yako ya kipato yamesimama.
Ni kweli.
Na ndio chokewa na kitaka sasa. Wewe deliver ufanye wewe tu, wengine kwani hamna pikipiki nyingine za kufanya deliver?
Zipo nyingi.
Sasa kumbe kwani uchukule wewe tu? Lazima tukusafirie kwa bibi. Tumeshakukalisha sasa. Kwa hiyo deliver tunafanya sisi. Na sisi ndio tunapeleka mizigo. Wewe uko nyumbani. Alafu nikikwambia unaweza ukashangaa. Nikikwambia wewe mwenyewe unaweza usiamini nikikwambia.
Kwa nini? Naomba uniambie.
Pandisha mguu wako kwanza nimalize hii. Baba, angalia mguu ulivyovimba, ataendeshaje pikipiki? Hiyo deliver ya kupeleka vitu kwa watu. Mtu kama ananunua kitu atafikia ataendeshaje pikipiki? Maisha yalivyo. Maisha nini yalivyo? Baba, katika jina la Yesu natakasa maji haya kwa damu ya Yesu, nageuza kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa kila ila, kila uchawi uliofanyika, kila ushirikina uliofanyika na uondoa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa kila uchawi, haya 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 masatata, kila uchawi uliofanyika kwenye mguu kwa kukanyaga, kwa kushika, kwa kufanyia chochote, na uteketeza kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hey. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naitwa Prophet Jeremia Joseph Ilunda. Nimetumwa kwa mambo haya. Hebu mpige Yesu makofi mengi ya shangwe. Haya, fanya hivi mguu wako. Tembea. Kanyagia vizuri. Kanyagia vizuri my friend. Chapia Yesu makofi. Njoo tena huku. Njoo huku blaza. Tembea vizuri. Wako wapi watu wenye imani? Kimbia blaza sasa. Anza kukimbia. Blaza njoo kimbia sasa. Huyo. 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 Haya. Haya, huyo. Haya. Wako wapi Watu wenye imani. Yeye mwenyewe amini. Brother, angalia mguu wako. Hebu angalia. Hebu angalia. Brother, angalia. Hebu angalia.
Sisikii maumivu kabisa. Sisikii kabisa maumivu.
Na uvimbe unapungua. Hebu kimbia.
Sisikii kabisa.
Kimbia. Super! Super! Wako wapi Mbagala Kuu wanaomuona Mungu? Hebu piga makofi ya shangwe kwa mfalme Yesu. Mazota, mazota, mazota. Radehetora bahado. Mazota, mazota. Rika baba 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 baba. Baba, baba. Mpe maiki. Sogea hapo my brother. Ehe. Sogea hapo, sogeza maiki yenu na ni speaker yenu bana.
Baba mchungaji,
Soge muangalie wale, waangalie wale my friend.
kipindi unaanza kuniombea, uliniambia nikikwambia unaweza usiamini. Ulikuwa unakusudia nini kuniambia hivyo?
Najua mimi. Sasa hivi unajisikiaje kwanza? Twende kwa habari ya mguu.
Najisikia vizuri. Najisikia vizuri kabisa.
Unajisikia vizuri kabisa.
Kabisa.
Fanya hivi. Ulikuwa uwezi kufanyaje?
Kabisa, najisikia vizuri kabisa.
Ulikuwa uwezi kufanya nini?
Nilikuwa nikikaa muda mrefu nikisimama nasikia maumivu makali.
Ulikuwa unaweza kukimbia?
Nilikuwa siwezi kukimbia.
Hebu kimbia.
Na kwa
Piga makofi ya shangwe Mbagala Kuu.
si maumivu jamani. Sisikii maumivu kabisa, natembea vizuri kabisa. Najisikia vizuri kabisa mwenye amani. Najisikia vizuri, natembea kabisa vizuri mwenye amani.
Ulilogwa wewe. Wewe ulilogwa. Ndio maana nakwambia, nikikwambia hautaamini. Haiwezekani wewe ufanye delivery wewe tu. Sisi tutafanya wapi delivery? Wewe tu kila saa unawasha pikipiki. Wewe nini? Sasa hebu umefanya toka wa mguu uvimbe vile ulifanya. Sasa wewe tu watu sikusafirie kwenda kwa bibi, sisi tukutengeneze. Na una bahati ulikuja kwa umekuja hapo kwa Jeremia. Unajua mimi nataka niwaambie, mimi nimeitwa kwa haya magumu haya. Na ndio maana mimi namwamini Mungu wangu. Yaani hakuna nyakati ambazo zitanitoa kwenye reli. Maana najua sijajiita bali Mungu ameniita. Kama mtu alikuwa hawezi kutembea, guu limevimba vile, hawezi kukimbia. Baada ya maombi sasa hivi anakimbia, asikii maumivu. Alafu utaniambia nini? Unawaambiaje blaza? Hebu waeleze, hebu ongea unachoongea.
Niseme asante Yesu.
Mara ya ngapi kufika hapa?
Ndio leo nimeingia hapa.
Leo ndo mara yako ya kwanza.
Ndio leo nimeingia na alonishawishi mimi kufika hapa ni dada yangu yule alokuambia bana na kakaangu amekaa hapa anaumwa anasumbuliwa na mguu. Kuna kanisa kule huwa tunaendaga kwa ajili ya maombi. Nikasema wapi? Kwa sababu oga napitaga pitaga lakini sijawahi kuchunguza. Oga napitaga tu. Akanielekeza, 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 nikasema kule nakufahamu. Ila kwa kuwa jioni ndo siku ndo jioni ndo kuna ibada, basi tutafuatana kwa pamoja tutaenda. Namshukuru Mungu katika hilo. Ila nilikuwa
Ulikuwa unaweza kuchuchumaa?
nikichuchumaa naweka mguu hivi.
Hebu chuchumaa sasa vizuri. Hamna cha kuweka mguu hivi. Sasa piga Yesu makofi ya shangwe. Miujiza ni haki ya muamini. Hebu sema miujiza ni haki yangu. Ni haki yako.
Mchungaji, nimekuja na mwanangu, nilikuwa naomba na yeye umuombee, amekaa pale.
Ndio. Mwanao.
Anaitwa Princess.
Haya princess njoo.
Princess njoo njoo.
Baba anamkumbuka mama mwana. Wakati unashika sadaka yako. Shika sadaka yako nzuri. Panda mbegu kwenye udongo mzuri. Panda mbegu, Mungu kashashuka yuko hapa sasa. Shika sadaka nzuri. Na usifinye finye hivi. Ishike kama ilivyo. Princess, wow, una binti mrembo. Princess, na kuzingira kwa damu ya Yesu na kutamkia afya na uzima.
Adui yenu ni adui wa Mungu kuanzia sasa. Katika jina la Yesu, ukue katika kimo cha Kristo, uwe na uzima na afya njema kwa jina la Yesu. Amen. Na kuzingira kwa damu ya Yesu. Uzima huu hautaibiwa na adui. Wewe ni mzima kuanzia sasa. Afya idumu